Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Ambwene Mwakibete, Kamanda wa Mkoa wa Mwanza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Siku ya jana, siku ya Jumapili tarehe 24 ya mwezi wa 10, tulipokea wito wa tukio la moto wa baa inayojulikana kwa jina la Cask iliyopo eneo la biashara Rock City Mall, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Na majira hayo ya saa 5 tuliopata wito, tuliwahi kwa kutumia dakika chache kabisa, wastani wa dakika 5 tukafanikiwa kutoka hapa, kwa sababu sio mbali, ni jirani. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio kwa ajili ya kukabili ule moto. Lakini tufika pale moto ulikuwa mkubwa na tukalazimika kuongeza magari mengine, gari la kutoka Nyakato na Nyamagana zikawa zimefika, lakini pia tukaongeza na gari la airport. Ulikuwa na ni jengo ambalo lilikuwa la ghorofa moja. Kwa hiyo katikati ule upande wa ghorofa ndio umeathirika zaidi, kwa maana ya juu kule na chini katikati ya sehemu ya kukaa na lounge ya juu na sehemu ya jiko ndio zimeathirika zaidi. Madhara mpaka sasa hivi hatujaweza, uchunguzi unaendelea ili kuweza kubaini madhara ni kiasi gani, lakini madhara yanaonekana tu kwa macho, lakini kwa kiasi bado tunaendelea na uchunguzi. Lakini madhara kwa binadamu hakuna. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukio lile lilitokea usiku, lakini kwa bahati nzuri hakukuwa na madhara kwa binadamu, hali ambayo tunasema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini pili, upande wa chanzo cha tukio mpaka sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi ili kuweza kubaini chanzo halisi cha tukio lile ni nini. Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashirikisha na vyombo vingine ili kuweza kufika hatua ya kubaini chanzo cha moja kwa moja cha tukio la moto. Lakini mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri, lakini bado hatuwezi kusema chanzo, bado tunaendelea na uchunguzi.